Makubaliano hayo yalitiwa saini na Kaimu Mkurugenzi wa TCRA Mhandisi James Kilaba na Katibu Mtendaji wa Tume ya Utangazaji Zanzibar Ndugu Rafii Haji Makame. Yanahusu vyombo vya utangazaji vya pande hizo mbili kutumia masafa yaliyoomba kutumika kwa upande mwingine. Akizungumza baada ya utiaji saini makubaliano hayo, Mhandisi Kilaba amesema suala la masafa ni rasilimali muhimu kwa taifa, hivyo utiaji saini huo ni hatua kubwa katika usimamizi na uendelezaji wa sekta ya utangazaji Tanzania.
Tumekuwa toka hapo tukishirikiana sio tu katika mikutano kama hii, lakini hata katika hatua za utekelezaji na utendaji na kupanga kwa pamoja. Haya masuala ya uratibu na masuala ya usimamizi wa masafa yameanzia toka kipindi kile.
Mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Utangazaji ndugu Rafii amesema tume hiyo pamoja na TCRA zimekuwa zikishirikiana kwa karibu katika kusimamia mawasiliano. Akizungumzia suala la mawasiliano, mkurugenzi wa mawasiliano Zanzibar Dr. Mzee Suleiman Mndelwa amesema Zanzibar inaendelea kuimarisha mfumo wa mawasiliano ili kufikia malengo bora ya usimamizi wa sekta hiyo.
Kwa hiyo usione kwamba tunachelewa, lakini tunataka tufike katika njia ya iliyokuwa pana zaidi. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba serikali bado inaangalia uwezekano wa kutumia njia zote ambazo tukakutumia backup ya microwave kutoka point to point na vile vile kwa kutumia optic fiber katika zile distribution stations.
Ni Juma Mbaruk, ZB.